Alfajiri nyingine ya Agosti 7 ambapo tumefika kwenye chama cha soka mkoa wa Kigoma kufanya mahojiano na mmoja ambaye alipewa tuzo na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana ya TFF. Tanzania tuna viwanja vingi sana, lakini miongoni mwa hivyo vinasimamiwa na mameneja ambao wamekizi vigezo mpaka kuwa hapo. Kuna viwanja vikubwa sana kama Benjamin William Mkapa, Azam Complex Chamazi, CCM Sokoine Mbeya, lakini kwingineko hata kule Mkwakwani Tanga CCM pale Liti, lakini yote tisa kumi leo tupo ndani ya mkoa wa Kigoma ambapo alipatikana meneja bora wa msimu wa NBC Premier League 2023 2024 akiwa ametawazwa vyema kabisa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana ya TFF ambapo tunasema ni Tanzania Football Federation Awards 2024 ambapo aliibuka kinara na tuzo ambayo unaiona ni ya mkono wako wa kulia kama ambavyo unaiona ipo sanjari, lakini mkono wako wa kushoto, hiyo ni tuzo ambayo alipewa tuzo kwa maana meneja bora wa mwezi Machi akiwa ametunukiwa ndani ya uwanja wa CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Unayetaka kumfahamu ni nani? Tunaungana hapa naye sanjari kabisa, atakwenda kujitambulisha kwa majina na kwa cheo, then tuanze kuzungumza naye kwenye mada ya mahojiano. Karibu sana.
Ndio bwana. Mimi naitwa Shabani Rajabu,
Shabani Rajabu. Okay.
meneja wa uwanja wa CCM Lake Tanganyika Kigoma.
Ilikuia ugumu kwa kiwango gani kipindi cha utendaji wako wa kazi mpaka kufika kuweka mashindano ya kiwango hicho?
Hapana, tunafanya kazi tu. Kwanza unajua kazi kwanza, ya kwanza ni kuipenda. Mimi ni mtu wa mpira, napenda mpira. Kwa hiyo napenda mazingira ya kuchezea mpira especially katika uwanja wangu ya ukidhi haja.
Sawa.
Kwa hiyo napenda mpira na nimeifanya ndio kazi yangu, nihakikishe kwamba uwanja uko sawa, na ndio maana zinapokuja timu zote tumecheza ligi, hakuna timu hata moja iliyolalamikia uwanja wa Lake Tanganyika. Kila timu ikitoka hapa inaona kwamba uwanja unafaa, na hilo limesukuma vile vile.
Okay. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza vitu vingi, Chamazi Complex, lakini pia Mkwakwani Tanga, meneja labda wa Mbarali Estate hawajaweza kufua dafu kwako. Unahisi msukumo ni chama cha soka mkoani Kigoma kimekupelekea mpaka wewe kufika hapa, au pia umetumia nguvu za jitihada kubwa sana wewe mwenyewe?
Hapana, nikisema mimi mwenyewe nitakuwa sitendi haki. Chama cha soka kimehusika kwa asilimia kubwa, lakini viongozi wa CCM mkoa, viongozi wa serikali chini ya mkuu wa mkoa Comrade Andengenye na mkuu wa wilaya ndugu Salum Kali, lakini ndugu zangu wa Kajuna Investment chini ya mkurugenzi wao Halid Kajuna, nimewataja mashujaa ambao ndio timu ina host uwanja huu wa Lake Tanganyika, na wao juhudi zao ni kubwa sana. Nikisema peke yangu nitakuwa siwatendei haki, na wadau mbalimbali siwezi kuwataja wote, lakini watambue tu kwamba natambua msaada wao mkubwa katika kunisukuma kuufanya uwanja wetu ufikie hapa ulipo hivi sasa.
Okay, sawa. Tukiwa tunarejelea nyuma, mara kadhaa uliwahi kuihold hii tuzo na ukapewa tuzo bora ya mwezi Machi. Baada ya hapo tulifanya mahojiano pale chini ya awali, lakini sasa hivi umepata kitu kikubwa Tanzania nzima, tukiuliza meneja bora wa uwanja ni Mr. Rajabu kutoka uwanja wa CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Unahisi hii pia ni chachu ya kukusukuma kupata hicho ambacho ni cha bora kwa mwaka mzima?
Ni kweli ni chachu hiyo, ni chachu vile vile inasukuma, na siishii hapa tu, nitaendeleza juhudi zaidi na tutafanya makubwa kwenye uwanja wetu. Tutajitahidi, jitahidi sana.
Sawa, sanjali na hayo pia tukikaa kando kando, CCM Lake Tanganyika inashiriki ligi ikiwa inaongozwa na timu ya Mashujaa. Lakini ukikumbuka Mashujaa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa bora sana msimu jana. Sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa ligi ambao utaanza Agosti 16 hivi ligi zitakuwa zinafunguliwa. Unahisi kiwango cha uwanja kwa sasa hivi kipo kwenye kiwango gani?
Uwanja kiwango sio kibaya, kiwango ni kizuri, si ndio maana tumepewa tuzo bwana.
Yeah. Yeah.
Ndio maana tumepewa tuzo. Uwanja ni mzuri, lakini niseme tu kwamba tusiridhike kwamba uwanja unatosha, hapana. Jitihada kubwa tunazifanya na tuko katika mambo mengi, planning ni nyingi sana kufanya uwanja huu hata mechi za kimataifa zicheze hapa.
Sawa, kwa sasa hivi uwanja ulivyo baada ya pre-season kuelekea msimu kufunguliwa, maandalizi yapoje?
Maandalizi mazuri tunao. Sasa hivi tunarekebisha benches hizo, technical bench ziweze kukidhi, kwa sababu zile za zamani tunatoa usafi. Kama ukiingia stadium utaona kwamba tumeshafanya usafi wa kutosha uwanjani. Pichi bado ni nzuri kwa maana tumejitahidi, pamoja na jua ni kali sana, jua kali sana sasa hivi, lakini tumejitahidi sana ili pichi iweze kukidhi, kwa sababu mashindano haya ligi inaanza tarehe 16.
Okay. Okay.
Tarehe 10 hapo kutakuwa na mechi za ufunguzi kwa kupokea hiyo ligi. Kwa hiyo tunajitahidi sana, kusema kweli, tunajitahidi sana.
Okay, sawa. Miongoni mwa sheria 17 za soka nchini Tanzania, pamoja mojawapo ni kigezo cha uwanja. Uwanja mnao tayari, pitch ndio imekupatia tuzo ya 2023 2024 msimu wa NBC Premier League. Lakini tukiachana na pitch ambayo inatumika kucheza, sehemu ya majukwaa, wewe kama meneja upo na mawasiliano na watu wanaohusika kwenye kiwango cha kuboresha uwanja kwenye sehemu ya majukwaa kwa kiwango gani?
Majukwaa yapo, lakini hapa kwetu majukwaa kuna sehemu mbili kwenye uwanja wetu, kuna sehemu mbili majukwaa yalikuwa hajamalizika.
Okay.
Na hilo viongozi wa chama wanaliona na wanalijua, wako kwenye mikakati.
Watu wengi watakuwa wanajiuliza kwenye hiyo tuzo ambayo umeipata. CCM Lake Tanganyika imepata tuzo, wewe ukiwa ni mtu ambaye umetunukiwa ukiwa kwenye uongozi. Je, kuna tuzo ambazo zishawahi kutolewa hapa kabla wewe hujaingia madarakani?
Tuzo ya kwanza ni tuzo ya meneja bora mwezi Machi na hii ya kufunga msimu TFF.
Yeah. Ina maana hiyo inadhihirisha kwamba before kulikuwa hakuna timu ambayo inashiriki ligi kuu, ndio maana yeah.
Timu zilikuwepo hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika, RTC wamecheza Premier ligi kuu.
Yeah.
Unaona bwana, tunakuja tumewapata mashujaa hawa ambao wameanza kipindi kilichopita, unaona. Kwa hiyo kwa vipindi vyote tulikuwa tujapata tuzo kusema kweli.
Okay, sawa sawa.
Lakini kipindi hichi sasa tumepata tuzo.
Mr. Rajabu yuko kwenye uongozi imara. Sawa, tukiwa tunasalia papo hapo, je, ukiwa unakabidhiwa tuzo kuna kiwango cha hela ambacho unatunukiwa pia au ni tuzo tu kwa maana ya kwamba wamekuheshimisha?
Wakati tunapewa tuzo tunapewa tuzo tu. TFF wametoa tuzo hizi nyingi sana, kama mlikuwa mnafuatilia matangazo, wachezaji ambao wanacheza nje wamepewa tuzo, watu wengi wamepewa tuzo, walikuwa wanatoa tuzo tu, walikuwa watoi hela pale.
Yeah, tulikuwa tunafuatilia. Okay.
Na tuzo, unajua hela ukiweka mfukoni si inaisha bana, lakini tuzo na mjukuu sasa kuja kuona babu, kumbe babu alifanya hiki. Kwa hiyo mimi naona tuzo ni muhimu sana.
Okay, sawa sawa. Bana, sisi tunakushukuru sana wewe uliokuwa ukiendelea kutufuatilia Kikora FM TZ. Na hapa tupo katika hitimisho la mahojiano na aliyekuwa kama sio kuendelea kuwa meneja bora wa msimu NBC Premier League 2023 2024, tuzo ambazo zilitolewa pale Dome Masaki jijini Dar es Salaam Agosti mosi 2024. Na hapa nipo ndani ya uwanja wenyewe ambao umetoa meneja bora, uwanja wa CCM Lake Tanganyika ambao uliasisiwa kama sio kuanza kujengwa mnamo mwaka 1980 mpaka leo tunavyozungumza. Huu ndo uhalisia wa pitch yenyewe kama ambavyo unaiona.
Pitch ipo kwenye first class quality standard ya kwenda kabisa, standard ya maana kabisa ambayo bado inaendelea kusimamiwa kwa usimamizi uliotukuka vyema kabisa na moja ya mameneja ambaye ni Mr. Rajabu kutoka ndani ya mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo uhalisia huu ndo ambao umempa tuzo. Kwa kufikia hapa hatuna la ziada. Jina langu ni Fadhili Malko Nyika, nilikuwa kwenye meza ya mahojiano kama sio kuhitimisha hivi, lakini usisahau hii ni Kikora FM TZ. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike kwenye video hii. Nyuma ya kamera ni Stefano Pius, kameramani bora zaidi.